Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mack Don Insemwa. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, naishi pale pale Iringa mjini, lakini pia mimi ni mfanyabiashara wa malimbichi na nimekuwa nikifanya hii biashara kwa muda mrefu sasa, na takriban kama miaka 3. Hapa Mikumi pamekuwa na changamoto, pamekuwa na kero, tena kero kweli kweli. Huu mzani umegeuka, umekuwa ni mzani wa wizi. Unapima gari kule Wenda ambako ni mzani wa TANROADS hao hao, inasoma vizuri, lakini ikifika Mikumi inazidi. Na hili tatizo sio la leo tu, toka siku za nyuma ilikuwa inazidisha Kilo 50, lakini kwa sababu tulikuwa tunaweka balance kubwa ilikuwa sio shida, gari hapa ikifika haizidi. Lakini sasa hivi tatizo limekuwa kubwa. Cha ajabu, pamoja na hilo tatizo kuwa kubwa, ukifika hapa unavyojaribu kuomba msaada wa kusaidie, hakuna msaada wowote unaopata zaidi ya kukuambia unatakiwa kulipa faini. Gari ya nyuma ambayo ilikuwa ni tarehe 11, ambayo gari ilikuwa ni hii, nilipima kule Wenda, mbele ilisoma 7350, nyuma ikasoma 10,400. Lakini ilivyofika hapa wakaniambia mbele imesoma 7550, halafu nyuma imesoma 10,500, ambayo GVM imeshazidi Kilo 50. Sasa siku ile dereva alivyofika hapa alivyoniambia, nikamuuliza au kuna mzigo umepakia njiani? Akaniambia hapana. Nikamwambia basi jaribu kuongea nao kama wanaweza kutusaidia. Option waliotoa, na ndio maana nikasema hapa pana shida. Wanachokifanya wanakijua. Mtu anakuambia kuna option mbili, aidha ulipe faini au utoe hela nusu yake. Kama siku ile faini ilikuwa ni 800,000, wakasema nitoe nusu yake ambayo ni 400,000. Sasa 400,000 kweli, huu mzigo unaupakia unaupeleka sokoni, hujui hata unaenda kupata kitu gani. Halafu mtu anakuambia utoe 400,000 uende. Mimi napakia kila siku. Hata hapa ninapozungumza na wewe kuna gari ziko Iringa zinapakia. Kulipa 600,000 ni hela kubwa kulingana na kitu ambacho naenda kukipata sokoni. Mimi kwenye huu mzigo wote natafuta laki. Naambiwa nilipe faini 600,000. Gari zilizofuata toka hiyo tarehe 11 baada ya hii, nikawa makini kule kupima. Nilivyopima kule nawapa risiti wanakuja nayo, lakini bado gari inafika hapa inazidi. Madereva wengine wanaweza kujieleza vizuri wakawa naomba, na watu wengine hapa hapa wengine angalau kama bado angalau wana roho ya Mungu. Dereva kiomba wanamsikiliza, anapima kwenye mzani wa kule upande wa pili. Akitoka hapa akipima kule, gari inasoma vizuri, wanamruhusu anaondoka. Lakini hii ya jana gari ilivyofika, ilivyopima ikaonekana imezidi. Dereva kashuka akaongea naye, bwana gari naomba unisaidie. Akampa option mbili, aidha ulipe faini 600,000 au uangalie namna utupe 300,000 tukuruhusu uende. Maisha gani haya ndugu zangu? Maisha gani haya? Kwa kipi sisi tunachokipata? Mtu ambaye ana mshahara wake amekaa hapo, mimi nataabika huko mapolini, nahangaika, nalipa kodi ya serikali. Ukienda kwenye hizo wilaya nilizokutajia, wilaya ya Kilolo, wilaya ya Iringa vijijini na wilaya ya Mufindi, kila siku mimi nalipa ushuru serikali. Hii gari inatoka na gunia 100, ushuru ni 1,000. Kila siku natoa laki, nalipa ushuru serikali. Lakini nafika huku tena naambiwa gari imezidi. Tena mtu bila huruma anakuambia option mbili, toa 300,000 au lipa faini 600,000.
Kupima mzani mwingine wamekataa. Wamekataa. Wamesema nilipe fine ndio nitoke. Umeona? Na ukitoka hapa hii gari inaonekana imezidi. Nikitoka hapa nikipima mzani wa Mikese inarudi inakuwa chini. Inasoma sawa na vigwazo. Kwa hiyo kila siku tunapitia changamoto hii. Unafika hapa unakuta gari imezidi, kufika vigwazo, yani kufika na Mikese unakuta gari imeshuka iko chini. Kwa hiyo shida ya mzani una shida. Umeona? Na sio peke yangu kulalamika, hapana. Madereva ni wengi, tumepita mara kibao tu. Tunasikia mara jiongeze, toa 200,000 sio nini. Sasa mimi dereva anapewa posho 30,000 kwenda Dar es Salaam. Mwenye mzigo ndio atakao, ina maana gari kama imezidi mzigo, imezidi mzani, mimi namjulisha mwenye mzigo wake, bwana gari imezidi. Umeona?
Kwa majina naitwa Engineer Patrick Lambika, msimamizi mkuu wa kitengo cha matengenezo ya barabara na madaraja TANROADS mkoa wa Morogoro. Na kuhusu malalamiko ya gari namba T 719 DDP Fuso lililopima katika mzani wetu wa Mikumi mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024 Majira ya saa 6:05 usiku likiwa likitokea Iringa kuelekea Dar es Salaam na kukutwa limezidi uzito wa jumla wa Kilo 100, ambapo gari hilo litakiwa lisome Kilo 18,000 na likasoma Kilo 18,100. Kufuatia kuzidisha uzito huo, gari hilo lilitozwa Faini ambapo mmiliki wa gari hiyo alikuja kulipa Faini hiyo siku ya tarehe 18 saa 1:19. Baada ya kulipa Faini hiyo, gari hilo kama sheria za mizani zinavyotuelekeza lilirudia kupima uzito na kusoma Kilo 17,700. Baada ya hapo, mmiliki wa gari akalalamika kwamba kwa nini uzito wa gari hilo umepungua ili hali mzigo ni ule ule. Ikumbuke wakati anapima mzigo wake kwa mara ya kwanza, gari hilo lilikuwa na abiria wawili. Baadaye abiria hao walifaulishwa kwenye gari nyingine na wao kuendelea na safari. Lakini pia gari hilo lilikuwa limebeba mzigo ambao ni wa njegere ambao ulikuwa ni mbichi. Na ukiangalia muda uliopo wa kutoka saa 6:05 hadi saa 1:19 ni almost masaa kama 16, na gari hilo lilikaa kwenye jua kwa kiasi kikubwa, njegere zitakuwa zimenyauka, hivyo lazima uzito wake upungue.